Tumsifu Yesu Kristo. Amani na umoja kwako na familia yako, mpenzi mtazamaji. Karibu katika kipindi cha Kwaresma ambako leo ni siku ya kwanza ya kati ya siku zile 40 za Kwaresma, ambapo ni siku ya kupakwa majivu kwa ajili ya kuashiria kwamba wote tu mavumbi na mavumbini tutarudi. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tuna nguzo tatu ambazo zinatuongoza. Tunazo nguzo tatu ambazo zinatuongoza kipindi hiki cha Kwaresma, ambao ndio msingi hasa wa Kwaresma yenyewe. Ninayekuletea kipindi hiki siku ya leo naitwa Jerome Ernest Mmasi kutoka Utume wa Familia wa Shirika la Msalaba Mtakatifu Tanzania. Sasa hizi nguzo tatu tunazozisemea ni zipi? Ziko ya kwanza ni nguzo muhimu kabisa, inaitwa nguzo ya sala. Na tunaposema nguzo ya sala, huu ni wakati wa kumrudia Mungu kwa kusali mtu mmoja mmoja, kwa kusali kama familia, lakini kwa kusali kama kanisa kwa ujumla. Na tunapozungumza sala hasa kutoka kwenye utume wa familia, tunahimiza sana sala hasa ya Rozari Takatifu na sala zingine ambazo tunazisali kama familia. Lakini ili sala zetu ziweze kuwa na ule ubora ambao unatakiwa au zile sifa ambazo zinatakiwa, basi lazima kwanza tuwe ni watu wa imani. Lazima tuwe ni watu wa imani kwamba kabla hatujaingia kwenye kusali tuamini kwamba Mungu yupo na katika nafsi zake tatu, na tukimwomba yeye basi anaweza akatusaidia na tukaweza kupata yale ambayo tunayaomba au tukapata kupeleka shukrani zetu kwake Mwenyezi Mungu. Kama Biblia inavyosema kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, basi hata kabla hatujaanza kusali lazima tuwe na uhakika, tumwamini Mungu kwamba yale ambayo tunamuomba tutayapata kweli. Pia lazima tuwe ni watu kipindi hiki wa kusoma neno la Mungu na kulitafakari kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia katika ngazi ya familia, kuweza kukaa pamoja kusoma Biblia, kusoma neno la Mungu pamoja na kulitafakari, yaani kupeana nafasi kila mmoja aeleze namna ambavyo Biblia kipengele fulani kinamgusa. Ni jambo muhimu sana katika kipindi hiki. Hapo tutakuwa tumefikia pia lengo la Kwaresma, kwa sababu tutakuwa tumelifahamu neno Mungu anasemaje kuhusu kipindi hiki cha Kwaresma, anataka tufanye nini na tuache kufanya nini kipindi hiki na hata baada ya kipindi hiki cha Kwaresma. Pia tunapokusanyika pamoja kwa ajili ya kusali, aidha ni mtu mmoja mmoja au kama familia, kama tunavyohimiza kwenye utume wa familia, lazima pia tujitahidi kila mmoja awe na nia. Nia ni yale maombi, zile nia ambazo tunakuwa nazo, ni kwamba tunapokusanyika kusali kipindi hiki cha Kwaresma, lazima mtu mmoja mmoja kama familia na hata kanisa au jumuiya kwa ujumla, lazima tuwe pia na nia maalum ambazo tunazipeleka kwa Mungu. Nia hizo zinaweza zikawa ni kuombea mambo mbalimbali katika familia yetu, umoja wa familia, upendo utamalaki katika familia, kuweka nia pia ya kumwomba Mungu yale ambayo tunatamani katika familia, kwa mfano maendeleo ya watoto kama elimu na mambo mengine ya namna hiyo. Lakini pia ni wakati wa msamaha. Kipindi hiki cha Kwaresma, Mama Kanisa anatukumbusha ni wakati wa kusamehe waliotukosea, lakini pia hata kujisamehe wenyewe, lakini pia kutoa msamaha kwa wale ambao wametukosea. Ni wakati wa mtu mmoja mmoja, lakini hata familia kukaa pamoja kujaribu kuangalia ni maeneo gani ambayo mambo hayaendi sawa katika maeneo mbalimbali, kama eneo la biashara, kama kazini, kama mambo hayaendi sawa, kwa maana kukaa pamoja kuweza kuombana msamaha, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba hata tukisali bila kumsamehe aliyekukosea, hiyo sala yako haiwezi kusikika. Kwa hiyo ni wakati hasa wa kuombana msamaha na kumwomba Mungu msamaha. Ni wakati hasa wa toba. Ni wakati hasa wa toba, na ni wakati ambao tulivyoona kwamba leo tulivyopakwa majivu ni kiashiria kimojawapo kwamba kila mmoja wetu ni mkosefu. Kumbuka hapo zamani walikuwa wanapakwa majivu na wale ambao walikuwa na dhambi za wazi zinazoonekana na wanaojulikana. Lakini leo tumepakwa majivu wote kuashiria kwamba wote ni wadhambi, na anayesema kwamba yeye sio mdhambi basi anajidanganya. Lazima pia tunapokusanyika kwa ajili ya kusali kama familia tuwe na viashiria au visakramenti mbalimbali kwa ajili ya kusali. Tunaweza tukawa na rozari kama tunavyoiona kwa ajili ya kusali kama familia, lakini pia tunaweza tu ukawa na msalaba ukawepo kwa ajili ya familia, ni kiashiria kizuri sana. Na faida mojawapo ya hivi viashiria au visakramenti vina Vinatukumbusha, tunavyovitazama vinatukumbusha. Kwa mfano, unavyomtazama Yesu akiwa amening'inizwa msalabani, inakupa picha ya mateso aliyoyapitia, lakini pia inakupa picha ya ukombozi ambayo alitupatia sisi wanadamu. Kwa watoto wadogo ni sehemu nzuri sana ya kuambukiza na kuwaeleza imani yetu kwa vitendo na kwa kutumia sakramenti. Jambo la msingi pia hapa ni juu ya mazingira, kwamba kabla hatujakaa kama kusali, aidha ni mtu mmoja mmoja au kama familia, lazima tuandae mazingira ambayo tunasalia. Yale mazingira tunamaanisha nini? Eneo la kusalia lazima liwe ni eneo ambalo ni tulivu, ni eneo ambalo halina makelele, ni eneo ambalo watu hawapitipiti wala hamna vitu ambavyo vinakufanya unahamisha ile concentration yako kwenye sala na kuhamishia kwenye jambo lingine. Kwa hiyo kwenye utume wa familia tunasisitiza sana kwenye mazingira, kwa sababu yanaweza ikawa ni kikwazo cha wewe kutosali ipasavyo kwa sababu ya yale mambo ambayo yatakuwa yanaingiliana na hiyo sala. Kwa hiyo lazima tutafute mazingira tulivu ili tuweze kusali. Tukiyafanya haya yote na mengineyo kwa ujumla wake, eneo hili la sala tutakuwa tumepiga tiki kipindi hiki cha Kwaresma kwamba limeenda vizuri, basi na Mungu atasikiliza sala zetu na maombi yetu, na yale ambayo tunayataka au tunayaomba kwake atatupa kweli. Nguzo ya pili muhimu ni kufunga. Kufunga, mpenzi mtazamaji, kunaweza kukawa kwa namna nyingi. Kwa kweli kipindi hiki ndio kipindi ambacho ukitazama watu wengi wanafunga kuliko wakati mwingine wa Wakristo, hata wakati mwingine pia wasio Wakristo. Lakini kufunga tunaweza tukawa na vipengele kadhaa. Unaweza tukafunga kula chakula kwa ujumla wake kwa siku nzima, kwa mfano kuanzia asubuhi mpaka jioni, au ukaamua kufunga kwa masaa kadhaa, au ukaamua kuacha aina fulani ya chakula au kinywaji ambacho ulikuwa unatumia. Na lengo la kufunga kwako kipindi hiki lazima kiambatane na tulichokisema huku kwenye sala, kwamba lengo lako ni lipi, ajenda yako ni ipi kwa ajili ya kufunga. Je, unafunga kwa ajili ya kuomba kurejesha amani katika familia na ndoa yako? Je, unafunga kwa ajili ya kuomba maendeleo ya kiuchumi katika familia yako? Au unafunga kwa ajili ya kuomba maelewano kati ya ndugu? Au unafunga kwa ajili ya kuliombea kanisa na mambo mengine ya namna hiyo? Kwa hiyo ni vyema sana kipindi hiki pia uangalie kitu kimojawapo. Kwa mfano chakula ulikuwa unakula mara tatu kwa siku, unaweza ukala mara moja, au aina fulani ya chakula ulikuwa unakipenda sana, unaweza ukaacha na ile fedha ambayo ulikuwa unaitumia ukaiweka mahali, alafu tutaenda kwenye kipengele kinachofuata, tutaona kwamba tunaitumiaje kadiri tunavyoelekezwa. Lakini tumesema pia jambo letu la pili kwenye eneo la kufunga ni vile vitu ambavyo unavipenda. Hapa sio lazima kiwe chakula. Inaweza ikawa ni kitu ambacho unapenda, labda unapendaga kutoka na marafiki zako kwenda kufurahi. Huu ni wakati wa kuomboleza, ni wakati wa kujifunga magunia, ni wakati wa kujipaka majivu. Kwa hiyo unaweza vitu kama hivyo ambavyo unavipenda kuvifanya na vinakupa furaha, ukaamua kuteseka pamoja na Yesu kwa kuviacha, kuamua kwamba lengo lako ni kula ambako unataka, sala zako na maombi ambayo unataka wewe na familia yako, jumuiya yako na hata na kanisa kwa ujumla yaweze kufika kwa Mungu. Tunaona pia kipengele kingine ni tabia ambazo zinatuweka mbali na Kristo. Zile tunahimizwa kwamba kipindi hiki ni kuzifunga na kuziacha kabisa. Tabia hizo ni kama zipi? Tabia kama za magomvi, tabia kama za mapigano, tabia kama za usengenyaji, tabia kama za ulevi uliopitiliza, uasherati, uzinzi. Zote hizo ni tabia ambazo zinatuweka mbali na Mungu. Kwa hiyo kipindi hiki ukizifunga na ukimwomba Mungu akupa nguvu ya kuziacha kabisa, basi utakuwa umefanikiwa kabisa katika mfungo huu wa siku 40 wa Kwaresma. Eneo lingine muhimu ni kwamba utakavyokuwa unafunga lazima ukumbuke pia unatakiwa uwe mvumilivu. Ni kwa nini uwe mvumilivu? Ni kwa sababu kipindi hiki ndiko ambacho shetani atakujaribu sana. Ndio wakati ambao hata marafiki zako ambao ulikuwa nao karibu watakwambia, "Ise, mbona unafunga chakula kitamu hivi? Mbona unafunga kinywaji wakati sisi tunakununulia?" Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu pia, kwa sababu huo muda ambao utakuwa unafunga ndio ule ambao shetani atakuja anakujaribu. Kumbuka hata Yesu alijaribiwa. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu pia kupitia hali fulani fulani ambazo unakutana nazo. Nguzo ya tatu ambayo kwa leo tutaiangalia ni juu ya sadaka. Sadaka au majitoleo mbalimbali. Kipindi hiki ni kipindi cha kutoa, ni kipindi cha kujinyima na kipindi cha kutoa. Yale ambayo tumeyafunga, kama ulifunga kwa kutumia aina fulani ya chakula, kama ulifunga kutumia labda Matumizi fulani, yale ambayo unayabana sasa yanakuja kwenye eneo la sadaka au majitoleo mbalimbali kwa ajili ya moja ni kwa ajili ya kuwajali wahitaji. Kumbuka kwenye jamii yetu tuna watu wengi ambao wanahitaji. Kwanza kwenye familia zetu kuna watu ambao wanahitaji. Kuna familia ambazo zina uwezo mkubwa zinaweza kupata chakula kila siku, lakini kuna zingine ambazo hazina. Huu ni wakati wa kuanza kuwaonyesha upendo kwa kuwapa mahitaji yao. Lakini pia kuna watu kama wahitaji kama walemavu, watoto wasio na watu wa kuweza kuwasaidia kwenye vituo mbalimbali, na wengine tunao mtaani. Tunaona watoto ambao wanazunguka huko mtaani hawana chakula na mahitaji mengine. Kuna ambao hawana mahitaji kama ada za shule na mambo kama hayo, ni wakati wa kuwasaidia. Lakini kuna mchango misa. Huu ni wakati pia wa kuweka nia ili yale ambayo tunayafunga pia tuweze kupeleka katika michango mbalimbali kule kanisani. Tukumbuke kwamba sisi ndio tunalotegemeza kanisa, sisi ndio ambao tunatakiwa tuifanye injili isonge mbele. Kwa huu ni wakati pia wa kujitafakari na kujitathmini majitoleo yetu mbalimbali katika misa, kwa maana ya kwamba sadaka ya misa, michango mbalimbali, fungu la kumi na mambo mengine ya namna hiyo. Mpenzi mtazamaji, kama ukiweza kuyafanya haya mambo matatu, hizi nguzo tatu tukaweza kuziishi kikamilifu kipindi hiki cha Kwaresma, basi Kwaresma yetu itakuwa na manufaa na Kristo atakapofufuka atafufuka kweli katika mioyo yetu, katika familia zetu na katika jamii yetu kwa ujumla. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.